Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri.
Malkia wa Nguvu 2019. Ushindi unakusubiri.
Mimi naitwa Christina Manyenye, ni mkuu wa masoko, mahusiano na mawasiliano wa KCB Bank. Niko hapa leo kuongelea msimu wa Malkia wa Nguvu tena kwa mwaka wa tatu mfululizo ambako KCB Bank tumekuwa tukishirikiana na Clouds Media Group katika kuleta kampeni hii kuwa encourage wanawake wa Tanzania wanaofanya biashara, wanaotaka kufanya biashara, wanaofanya tu vizuri katika maeneo yao, aidha ni ya kazi, ya kuajiriwa ama mengineyo mengi ambayo yanamletea mtu maendeleo. Tunataka kuambia kwamba ushindi unawasubiri. Sisi KCB Bank tunaenda na Malkia wa Nguvu kupitia programu yetu inaitwa Tujiajiri. Tujiajiri ni programu ambayo iko kwa ajili ya kusaidia maendeleo endelevu katika jamii yetu ya Tanzania, na tulianza mwaka 2016, tukaanza na wanawake ambako tuliona kuna changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinawaface wanawake wengi wa Tanzania. Lakini haina maana kwamba itaishia kwa wanawake tu, tutaweza tukaendelea na baadaye wanaweza wakaja tukawa na programu ya vijana. Lakini leo ningependa niongelee kidogo safari hii ya Tujiajiri toka tumeanza mpaka tuko wapi. Tulivyoanza tuliwafundisha wanawake darasani ambao walikuwa ni 210 na 235. Tulifundisha darasani siku 5. Baadaye hapo tukawapelekea maafisa wa hesabu, wa finance, wa sheria na wa marketing katika biashara zao, kuwafundisha sasa kuangalia kwamba vile vitu walivyofundishwa darasani. Maana darasani tulikuwa tunafundisha jinsi ya kufanya biashara kiuweledi wa kibiashara, kutunza mahesabu, kutafuta masoko, kufanya networking, kuweka kumbukumbu zingine za biashara na kuangalia biashara iwe ni biashara endelevu. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda kuwafundisha tena kwenye ofisi zao. Kuna wengine walikuwa bado hawajarejista ofisi zao, hazijawa formal. Tukawasaidia kufanya formalization, na baada ya hapo tukawa tunaendelea kuwasiliana nao kuwapa mbinu tofauti tofauti. Lakini sasa hivi tunasema kwamba sasa sawa, tumeshawafundisha, tumewapeleka practical, tumewafundisha, tufanye nini sasa kuendelea kuwasaidia wanawake? Kwa sababu lengo letu kubwa ni kuwa include kwenye mzunguko wa kifedha, kwa Kiingereza tunasema financial inclusion. Kwa hiyo tunaona kwamba tuwape hawa wanawake fedha kidogo, na tumeamua kwa sababu ni hela ni kidogo, tutatoa grants. Grants maanake ni kwamba tunawapa hela ambayo hatutarajii irudi, lakini tunatarajia kwamba biashara yake itaendelea mbele kutokea pale ambako iko kwa sasa hivi. Sasa grants zenyewe, wanawake wale ambao walifundishwa darasani, wakaja wale waliofundishwa practically, wengine walichujika hapo, yani kwa maana kwamba tunataka tuje tukufundishe kwenye ofisi yako, unakuta mtu hayuko tayari tena. Ni vitu ambavyo tunawaitisha wanawake kwamba muwe tayari wakati wote, muwe serious na biashara zenu, kwa sababu sisi tunakuja tunakupa maafisa bure wa kukufundisha wewe biashara yako iende vizuri, ya kusaidia practically, inashindikana. Kwa hiyo tukakuta tumebakiwa na wanawake 115 ambao walienda through practical training. Hao ndio tunaoangalia sasa kuwapa grants. Na bahati seme nzuri au mbaya, tunaleta kwa ushindani, maana hatuwezi kuwapa pia grants wote kwa awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza itakuwa tunategemea wanawake 40 watapata grants kidogo ambazo zitawasaidia kutoka katika kisehemu kimoja kwenda kisehemu kingine, na hatutoi pesa mkononi, bali tutawanunulia vitu ambavyo vinahitajika katika biashara zao. Kwa kizungu tunasema kwamba hizi grants zitakuwa competitive, kwa maana kwamba watu watashindana, wataleta business proposal, tutaziangalia, na mashindano yanaanza wiki hii. Tutasema ni lini exactly, kwa sababu kutakuwa na press conference ambayo tutaifanya kwa ajili ya kufanya hivyo, na wale wamama ambao tayari tulikuwa tumeshawafundisha darasani na practical tutawaita pia ili wasikilize namna gani ambavyo wanatakiwa kuandika hizo business proposals, na tunataka wazipeleke kwenye branch zao husika za KCB Bank. Alafu tena kutakuwa na siku sasa ya wao wale ambao wamechaguliwa wachache watakuja sasa kuzidefend moja kwa moja hapo kwa hapo, na watakaoshinda wataondoka na hiyo grants kwa hiyo siku. Kwa hiyo tunawakumbusha kina mama kwamba wewe kama ni mama unafanya biashara, Unaitwa kwenye vitu kama hivi, amka haraka, ushindi unakusubiri, usisubiri. Linalowezekana leo lifanyike, maana unaweza ukaitwa leo, kesho usiitwe.
Jasiri, chapa kazi, mbunifu, jasiri.
Malkia wa Nguvu 2019, powered by KCB Bank. Tujiajiri.